Na tuanzie taarifa yetu ya habari kutoka kule mkoani Kilimanjaro ambako kamati ya ulinzi na usalama mkoani Kilimanjaro imetoa muda wa siku 5 kwa wakazi wa wilaya ya Same wanaoendelea kukaidi agizo la kung'oa mirungi katika mashamba yao kuwa watakamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa mujibu wa sheria. Kauli hiyo imetolewa wilayani Same na mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla wakati wa kikao maalum cha kujadili operation mirungi kilichojumuisha madiwani, watendaji wa kata, vijiji na wakuu wa vituo vya polisi, ambapo kati ya mashamba 921 na kati ya mashamba hayo ni 313 pekee ndio yaliyofyekwa na kung'olewa mirungi hadi sasa. Tuungane na mwandishi wetu Sauda Shimbo kwa taarifa zaidi kutoka mkoani Kilimanjaro.
Kikao maalumu cha kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Kilimanjaro cha kujadili mrejesho operation Tokomeza Mirungi wilayani Same ambacho kimewashirikisha madiwani, watendaji wa kata, vijiji, wenyeviti wa vijiji na wakuu wa vituo vya polisi. Akizungumza katika kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati hiyo Amos Makalla amesema inashangaza kuona kuwa kati ya mashamba 921 yanayolimwa mirungi ni mashamba 313 tu ndiyo ambayo yametekeleza agizo la kamati hiyo la kung'oa mirungi yote, ambapo ni sawa na asilimia 34.
Kwa hiyo msimamo wetu ni kwamba ni kuongeza nguvu, hatutarudi hata hatua moja. Tumejipanga vya kutosha. Siku 28 zilikuwa ni siku za busara za kiungwana, ili wananchi watii sheria bila shuruti. Imeshindikana.
Mwenyekiti wa kijiji cha Ngarito Lawrence Mkeni ambaye naye ni mmoja wa wakulima wa mirungi katika kata ya Gavao Saweni anadaiwa kuhamasisha wananchi kuachana na zoezi la kung'oa mirungi katika mashamba yao, huku akidai kuwa tayari yeye ameshatekeleza agizo la kung'oa mirungi katika mashamba yake mawili.
Kikao chochote na wala sijafanya hilo mbele ya umati uliokuwepo hapa, lakini naomba hivi kuanzia sasa hivi ili kufahamu kwamba kweli mimi sio mtu ambaye ni mkaidi katika kufanya hii kazi, na mimi sio mtu ambaye ni mchochezi katika kukwamisha maendeleo. Ndani ya siku 2 tu mtasikia redioni kwamba yule ambaye hajafanya hiyo kazi atakuja kwa mkuu wa mkoa na jina mimi nitaleta, na atasema ukweli, kwa sababu waliniteua kwa sababu wanajua kwamba mimi utendaji wangu wa kazi si utendaji wa kusimamia mtu hata mmoja.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi katika kata ya Tai wanaolima mirungi wamegoma kung'oa mirungi kwenye mashamba yao kama wanavyoeleza maafisa watendaji wa kata hiyo.
Tulishahamasisha wananchi, tushaitisha vikao vitatu kila kijiji kikao kimoja cha hadhara na wana taarifa, lakini wananchi ndio wamekaidi kuteketeza mirungi yao.
Kwetu tumenawa mikono, wengine tunatembea tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu, lakini ikiambiwa saa 1 saa 12 tuko ndani tumejifungia, kwa sababu tumesoma barua na watu wameitikia, lakini hawajatekeleza.
Kwa upande wao, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Kilimanjaro wakatoa ushauri katika kukabiliana na wananchi hao waliokaidi agizo hilo.
Kwa sababu lisipotekelezwa manake wewe umeshindwa kazi. Basi kama umeshindwa kazi, njoo sema mimi nimeshindwa kazi, nenda kafanye kazi nyingine, watu wengine wafanye kazi wao. Hamna haja ya kukaa hapa tunabembelezana.
Polisi tuna kazi ya kushurutisha watu watii sheria. Wale ambao hawataki kutii sheria tutawashurutisha.
Nikiripoti kutoka wilayani Same, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.